Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin, amma ba'du. Baada ya bismillahi na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu watazamaji wetu wa chaneli yetu hii ya Msimbo Online TV, ukiwa bado tunaendelea na darasa zetu mbalimbali na maudhui mbalimbali katika swala zima la kufundishana dua, adhkari mbalimbali, ili mradi watu wasiende kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivi leo ndugu yenu Ustadh Ali Othmani nimekuja tena na mada nyingine adhimu na ni nzuri sana sana sana. Kichwa cha habari kinasema ukifanya mambo haya manne, wallahi hautapatwa na uchawi, hautapata na shaitani, hautapata na kijicho wala hasadi. Narudia, ukifanya mambo haya manne hautapatwa na uchawi, hautapatwa na shaitani, hautapatwa na kijicho wala hautapata hasadi. Yasikilize haya manne, ni muhimu sana ili uyachukue na uyafanyie kazi. Wallahi ladhimu, huguswi na mchawi wala huguswi na shaitani. Manne tu, ukishikamana nayo haya, tembea wewe raha mustarehe, wallahi hakuna kuogopa uchawi, hakuna si shaitani, hakuna si kijicho, wala hakuna hasadi, ukiyashika haya manne. Nikuombe ndugu yangu katika imani, wallahi lazim, kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, twende tukayaangalie haya manne na tuanze kulizungumza moja baada nyingine, moja baada nyingine, alafu uyachukue na uende ukayafanyie kazi biidhnillahi taala. Lakini nitoe swala moja ambalo wengi wanakuwa wanauliza maswali yao na comment zinakuwa nyingi, na mingine unajibu mpaka zingine wanakuwa wanashindwa kujibu. Kwa hiyo wale ambao comment zao wanakuwa sizijibu, sina maana kwamba ninadharau, hapana, sidharau, isipokuwa muda mwingine wanakosa muda wa kuzipitia zote comment hizo, ila zile ambazo nazipatia muda basi nazitumia na nakwenda nazijibu. Kwenye komenti kuna zingine nzuri alhamdulillah, kuna zingine za mbaya, lakini kwa vile ukiwa ni mwalimu basi lazima ukubali kwamba yote atakayesema vibaya, atakayesema vizuri, basi yote tunakwenda vizuri. Kila mmoja na uelewa wake na kila mmoja na fahamu zake. Kwa hiyo hata wewe ambaye wewe unaweka komenti mbaya, basi inshallah mimi nitaisoma kisha nitapita. Hivyo ndivyo ilivyo. Yule ambaye atakayeweka komenti nzuri, labda kauliza swali, basi inshallah tutakwenda tajibu maswali yao. Lakini kuna watu wengine maswali yao ni private, wanashindwa kuweka katika hadharani, basi inshallah wao watumie namba hii ya WhatsApp ya 0740 50 34 54, 0740 50 34 54. Maswali hayo inshallah yatakwenda kujibiwa. Leo walillahi alhamdu, tunakwenda kuiangalia mambo takriban manne. Manne haya mtu akishikamana nayo hapatwi na uchawi, hapatwi na kijicho, hapatwi na hasadi, wala hapatwi na sheitani akidumu na haya manne. Chukua peni na karatasi sasa, tuanze kuyachambua hayo manne, na ni mepesi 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 sana. Jambo la mwanzo katika haya manne, alladhina musalluna alfajri walmaghrib, alladhina musalluna alfajri walisha, ni wale ambao wenye kushikamana na swala ya alfajiri na wenye kushikamana na swala ya isha fi jamaa kula yaumi, kwamba wao kila siku swala alfajiri na isha wanaiswali kwa jamaa. Wallahi ladhimu, mwenye kudumu na kuswali salati alfajiri, mwenye kudumu na kuswali salati al-isha, yani asubuhi na isha, tena kwa jamaa kila siku. Mtume anasema man salla alfajri wal isha, mwenye kuswali alfajiri na isha fi jamaa, katika jamaa, fahuwa fi dhimmatillah, mtu huyo anakuwa katika dhima ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La yusibuhu sihru au hasadi au aini. Mtume anasema mtu huyo haitampata yeye sihiri, bi maana uchawi, wala hasadi wala kijicho. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa mtu mwenye kudumu na kuswali swalati alfajiri na kuswali swalati al-isha tena kwa jamaa, basi mtu huyo hatopatwa na kijicho, hatopatwa na uchawi na wala hatopatwa na hasadi. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hili ni jambo la kwanza katika yale manne mja akishikamana nayo basi mambo hayo hayatamfika. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, alladhina yaktasiruna minal janaba, ni wale ambao wanakoga janaba kadhalika na wanadumu muda mwingi wakiwa na udhu. Wale ambao wanaoga janaba na wanadumu muda wote wakiwa na udhu. Janaba hapa kwenye janaba kuna kipengele kikubwa sana. Wallahi huwezi kuamini, kuna watu wengi sana hawajui kuoga janaba kabisa kabisa. Na mtu mwingine anafikiri labda akimaliza tendo la ndoa lile, yaani kitendo cha kuchukua maji kwenda kujimwagia kuoga na sabuni, basi ndio kaondoa janaba. Wallahi ukiangalia kuna watu na majanaba miaka 20, janaba miaka 30, janaba miaka 40, mtu hajalioga wala kulitoa lile janaba lake. Mtume anasema inna shaitani, kwa hakika ya shaitani, la yadkhulu illa fi jasadi ghairi tahir. Anasema kwa hakika shaitani huwa haingii isipokuwa kwa mtu asiyekuwa tahara. Shaitani haingii isipokuwa kwa mtu aliyekuwa haipo tahara. Lianna tahara nura min Allah, kwa hakika tahara ni nuru kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nur Allah abadan, nuru ya Mwenyezi Mungu kamwe, la yatamasuhu shaitani wala sihiri, haiwezi mtu mwenye nuru hiyo akapatwa na shaitani ama akapatwa na kijicho. Bi maana kwa mtu ambaye anadumu na kuoga janaba na kadhalika akawa anadumu na udhu, basi hii ni silaha ya pili. Ukifanya vitu hivi hautapatwa na shaitani wala hautapatwa na sihiri na wala hautapatwa na kijicho. Haya ni maneno yake mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, shekhe, la kwanza kudumu na swala ya alfajiri na swala ya isha tena kwa jamaa kila yaumi. La pili, mtu akawa na dumu na kuoga janaba na akawa na dumu na udhu, mtu huyo hatopatwa na uchawi wala hatopatwa na kijicho wala hatopatwa na hasadi. Haya ni maneno yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi na wewe tuko wapi leo katika hilo shekhe? Leo kuna watu wana majanaba miaka 30 hawajaoga. Kuna watu leo mpaka wanakuwa wazee mpaka ile jinsi ya kuoga janaba hawajui shekhe. Na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia kheri, katika mwezi unaokuja wa Shaabani tutajaribu kuleta darasa ya mafundisho ya kuoga, yani mafundisho ya udhu, mafundisho ya swala, kwa sababu Waislamu wengi wanaswali katika mwezi wa Ramadhani ili hali hawajui kuswali. Kwa hiyo tutajaribu katika mwezi ujao kuleta darsa kama hizo za kufundisha watu jinsi ya kuchukua udhu na jinsi ya kuswali. Kwa jambo la pili ni wale ambao wanadumu na kuoga janaba na wakadumu na udhu, mtu huyo hatopatwa na uchawi wala hatopatwa na kijicho wala hatopatwa na hasadi. Jambo la tatu ni yule mtu ambaye kila akiamka asubuhi huwa anasema neno hili na ikifika jioni huwa anasema neno hili. Anasemaje? Uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli aini lamma. Uidhuka bikalimati llahi tamma min kulli shaitani wa hamma wa min kulli aini lamma. Ukisema neno hili asubuhi na ukasema neno hili jioni kila siku, wallahi ladhim, hautapata uchawi, hautapata kijicho, hautapata hasadi na wala hautapatwa na shaitani. Haya ni maneno ambayo kayafundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo dumu nayo haya mara kwa mara, kuyatamka mara kwa mara haya Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakukinga kutokana na shaitani. Hilo jambo la ngapi? Jambo la tatu. Na hii hapa hii uidhuka bikalimati llahi tama nitaiandika hapo chini hapo. Chini hapo nitaiandika ili mwichukue. Nitaandika kwa Kiswahili mwichukue. Nitaiandika kwa Kiswahili mwichukue. Jambo la nne na la mwisho, kwa mtu ambaye anadumu kila siku anasoma Suratul Baqara, anadumu kila siku anasoma Suratul Baqara. Mtume anasema fa inna shaitani yunfiru albayt, kwani shaitani anaikimbia nyumba, alladhi, nyumba ambayo tuqra'u fihi Suratul Baqara, nyumba ambayo ndani yake inasomwa Suratul Baqara. Asa hii siyo nyumba tu, hata yule mwenye kudumu na kuisoma sana hii Suratul Baqara, mtu huyo hatopatwa na kijicho, hatopatwa na uchawi na wala hatopatwa na shaitani, kwa mtu mwenye kudumu na kuisoma Suratu Al-Baqara. Inshallah ndugu zangu katika imani, tumeelekezana haya manne, yashike yakamate, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akukinge na uchawi, akukinge na hasad na akukinge na kijicho. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.